Sasa mama, mimi niache niende nyumbani nikamchukulie viguo viwili vitatu nimletee. Alafu kuhusu yule kijana nimempa maagizo akawaambia waganga wote.
Sawa mwanangu Dashi, umefanya jambo jema sana.
Haya, niangalizia kinyele changu ndani.
Usijali mwanangu.
Haya mama.
Naona mwenzangu wa mjini umedumu na vazi la suti. Ah, kweli wewe mwenzangu wa mjini. Naona umedumu na vazi kabisa la suti. Mimi mwenzio nimeshindwa kabisa. Maana nimesikia joto joto kweli, nywele kama zinaniwasha. Nimeamua kuvua na kurudi kwenye asili yangu.
Wanifurahisha sana baba. Unajua jasiri aache asili. Kama wewe umeshachoka kuvaa suti, sasa hapa ndo mahali pake. Sisi tumeshazoea kupiga pamba nyepesi. Kwa hiyo muda wote, yaani hata ukitokea umeniruhusu nivae mpaka hivi kilingeni, mimi navaa.
Kuna kitu nataka nikuulize. Kuna watu wamepoteza vitu vyao pale harusini. Machibya, najua wewe ndio utakuwa umechukua vitu vya watu.
Hapana babangu. Yaani naanzaje kushiriki jambo kama hilo? Hali ya kuwa umeniita na ukaniasa mapema kabisa. Alafu kitu kingine baba, mimi mbona niliondoka mapema tu nikaenda kwa mkunga kumpeleka yule mgonjwa. Na cha zaidi ambacho nataka kukwambia, yule mgonjwa amejifungua.
Nyamaza. Hivyo ni mtu aina gani? Wewe unasema husiki. Lamba hii dawa.
Yaani baba, ina maana kuwa umepoteza imani na mimi kiasi hicho?
Nimesema lamba hii dawa. Wewe si husiki na madhara yake ni makubwa sana.
Baba, mimi ngoja tu niwe mkweli. Kiukweli mimi nilionyesha usamaria mwema wangu pale. Nimezikuta zile simu zimekaa ovyo ovyo, ikabidi nizikusanye nizitunze mahali pazuri tu, tena zimo humu ndani.
Hivi wewe ni mtu aina gani? Sikiliza. Acha mimi niende kwa mkunga kwanza. Nikirudi tutamaliza vizuri mimi na wewe. Haiwezekani kila siku nafedheheshwa na mbuzi kama wewe.
Mimi kwa upande wangu kazi nimeshamaliza. Hivyo basi acha nihamishie mashambulizi sehemu nyingine.
Ni taarifa za kufurahisha sana, na nimekubali kwamba kweli wewe sio mbabaifu, na naamini kupitia hili tutakuwa na njia nyepesi kuingia ndani zaidi kwenye hili jambo, kwa sababu tayari kizingiti tumeshakibomoa. Acha mimi nirudi nimfuate dada yangu, kwa sababu alikuwepo kwenye harusi na aliondoka hali yake ikiwa haipo sawa kabisa. Mimi nafikiri wewe tutaonana baadaye.
Sawa? Basi nitakupa mrejesho wa kile kinachoendelea kipindi najiandaa kuhamia huko.
Sawa.
Yaani sijui wale watu walikuwa wanatuwazia nini. Yaani wametuletea manguo yanabana, yaani kilikuwa kimenibana shingo mpaka nashindwa kupumua. Alafu joto joto ndo siseme. Alafu na vile vidude vile wameleta vidude vile vya kutubioda bioda. Wametubioda bioda, wametulambisha lambisha. Tumekuwa tunateleza teleza. Alafu eti mdada anasema eti mganga umependeza. Ungekuwa mjini wewe ungekuwa hendusime hendusimo. Sema hata ningekuwa nimesoma ningekuwa naelewa naishi hicho ni Kiingereza. Kwanza nianze kwa kumshukuru Muumba kwa kukurudisha wewe ukiwa salama kabisa. Maana kipindi chote ambacho haukuwepo, moyo wangu ulikuwa unadunda tofauti na hivi unavyodunda. Unajua, cha mtu ni cha mtu tu. Hata kama kikipotea kwa wakati gani, hata kama kikienda mbali kiasi gani, lakini kama ni cha kwake, lazima kitarudi mahala pake. Niliishi na imani nikiwa najua utarudi kwangu, kwa maana moyo wangu ulikuwa ukiongea hivyo. Aisha mama la mama, malikia wa mbingu, furahi haleluya, mrembo wa dunia. Nafurahi kwa kukuona ukiwa hapa na ukiwa salama kabisa. Lakini ni jambo moja ambalo najiuliza. Je, wakati wote ambao haukuwepo hapa, ulikuwa wapi?
Niliamua kwenda mbali ili uweze kujua ukweli, kwa sababu ulishindwa kabisa kuniamini.
Aisha mama, naomba unisamehe kwa kukosa imani na wewe. Lakini baada ya muda wote huu kupita, nimetambua kila jambo ambalo lilikuwa linaendelea na nikatambua ya kuwa wewe hauna makosa yoyote. Kwa hiyo, tafadhali nakuomba isije ikatokea tena ukaenda mbali na mimi, maana wewe ndiye uhai wangu na nakuhitaji muda wote. Nikiwa na wewe nakuwa najiamini na ninaweza nikafanya jambo lolote kwa namna inayostahili.
Mbona umekaa kama una mawazo mume wangu?
Hakuna. Natafakari tu baadhi ya majambo.
Yaani nina furaha leo mume wangu.
Jambo gani tena hilo?
Kuna mgeni kwa mkunga, shemeji yako amejifungua.
Ah, nimpe kwanza hongera yake. Na wewe sasa mbona hapa? Kwa nini umemwacha?
Nimekuja kumchukulia nguo mbili tatu nimpelekee mdogo wangu.
Basi sawa. Nabidi na mimi nielekee huko. Nenda kamwandalie hivyo vitu.
Basi sawa, yaani nina amani kama nimejifungua mimi.
Amani sana kwa kuingilia mazungumzo yenu. Naonekana mmejawa na nuru kubwa sana kwenye nyuso zenu, ila sio kilichonileta hicho. Hiyo ni baada ya kukuta mlango uko wazi uko mbele, nikahisi kabisa utakuwa huko nyuma. Nimekuja kukupa taarifa kwamba yule binti aliyopata hitilafu kwenye harusi amejifungua salama.
We kamuhina. Ehe. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Aha, nitanukuu kama nilivyoambiwa. Waganga wote mnahitajika kwa mkunga, tena haraka na upesi.
Sawa. Basi wewe unaweza kutangulia, alafu mimi nimalizane na mama la mama hapa, alafu nakuja.
Bila shaka.
Asante sana bwana Machibya, uache na wizi. Aisha mama, najua ndio umefika, lakini naomba unisamehe kwa hili. Wewe unaweza ukaingia ndani humo ukapumzika, au kabla ya kupumzika, kama una njaa, wewe pika chakula ili ule, alafu upumzike, ili mimi nikirudi baadaye tutakuja tuendelee na kinachostahili kuendelea. Sawa mama la mama? Ngoja mimi niende nikawajibike huko, sawa? Nakupenda.
Mke wangu, mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi natoka naelekea kwa mkunga, ila kuna mahala kidogo nitapitia. Natakiwa nikaonane na Tofa, maana alisema shida kuonana na mimi. Kuna baadhi ya mambo anahitaji kuyajua. Nitapita katika fungate yao pale, nione nao kidogo, nizungumze naye, alafu niwaache. Ila nitapitia na kwa waganga wengine ili niwagee hii taarifa, ndipo nije kwa mkunga.
Sawa, mimi mwenyewe hapa naandaa vitu vyangu. Nikimaliza naelekea huko kwa mkunga.
Sawa, usichelewe basi.
Mume wangu, usije kulisahau jambo la Mwakioma. Itafikia muda atakuja hapa kutufukuza kama mbwa vile, tukaja kudhalilika mbele za watu.
Nimekuelewa, ila kuna muda mwingine inapaswa nikulaumu wewe, maana bila wewe na mambo yote singetokea. Lakini sina budi kukubaliana nayo, maana nimeshakusamehe tayari. Ila siku nyingine inapaswa usifanye tena haya, na naamini umejifunza kupitia hili. Nikuondoe tu hofu, mimi ni mwanaume, nitapambana nalo hili na kila kitu kitakaa sawa. Usijali mke wangu,
Basi sawa mume wangu.
mimi nikuache ujiandae.
Hongera pia. Nimekuja kumwona shangazi yangu. Kiukweli umejifungua mtoto mzuri sana. Yaani anafana copyright na babake. Kwa hiyo nikaona nije nimuone shangazi yangu jamani.
Vipi Sauda? Mzima?
Mimi mzima.
Na vipi kuhusu maharusi wetu?
Yaani maharusi nimewacha huko na furaha zao. Yaani wana furaha. Yaani mpaka naikumbuka ile ndoa yangu na Muhina. Nikaona mimi basi shangazi mtu. Nilipopata taarifa kuwa mgeni wetu kaleta mgeni, nije nimuone shangazi yangu. Kiukweli mkunga, hapa Muhina kaacha sura yake. Yaani nilikuja kukagua, ila huyu mtoto wa kwetu namuona Muhina ndani yake. Hongera sana.
Haya, karibu.
Asante. Dada mlezi, unabeba majukumu yasiyokuhusu na umejitahidi mpaka shoga yako kajifungua. Sio kazi ndogo, ila niwapongeze tu wewe na wewe bwana wako Mapombe, maana mnajitia kwamba yani nyie ndio walezi wa wana, yaani mnajua kulea kila mtu anayekuja hapa kwenye kijiji chetu. Haya, na umebeba na vipochopocho unampelekea. Wewe dada, nimekushinda tabia. Yaani wewe ni king'ang'anizi, ndugu yako yule au unatafuta sifa hapa kijijini? Ila tu niwapongeze, lakini najua tu siku ngapi hizi huyo dada yako wa hiari atamaliza kukaa hapa kwa mkunga, atakuja kule nyumbani kwetu. Mimi hapa wifi mtu nitakuja kumlea, kwa sababu tunajua tena yule mtoto ni mwanangu eh? Unaonaje hiyo? Nzuri? Na kimbelembele chako. Sasa atakapokuja kule kule ndo atakuja kuisoma namba. Bwana usikasirike. Nitakuja nitamlea vizuri kwa sababu yule mtoto anafanya na Muhina jamani. Muhina akajua kutoa kitu. Ila sijui kama atakuwa na roho kama babake. Maana Muhina alikuwa na roho nzuri. Sura ya babake, sasa roho. Akabeba roho ya yule mamake. Mamake na sura mbaya, roho mbaya. Na akapata shoga mwenyewe huyo. Aking'ang'ania kang'ang'ania. Unataka faida pale. Ila nikupongeze tu, umejitahidi. Umeupiga mwingi.
Ah, asante da Sauda. Mdogo wangu, vipi mbona jinamizi katoka hapa ana wasiwasi? Na kamwita nani hapa?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Mama alienda kwenye kanda bafuni, lakini wakati tunarudi tunamkuta yule shetani Sauda hapa yupo karibu na mwanangu. Akili iliniruka, yaani nilikuwa sielewi. Sijui alikuwa anataka kumfanya nini mwanangu.
Usikubali kutoka nje mwanao kamwacha ndani. Anaweza yule akaja akamzuru yule mtoto. Si unajua bado ana kovu moyoni mwake.
Sawa dada, nitakuwa makini na kuahidi nitakuwa makini sana.
Asante. Lakini pia mshukuru sana Mungu wako kwa kukupatia mume mzuri mwenye hekima. Maana hata kule mjini Mapombe alikuwa na hekima sana. Yaani ni mtu mwenye moyo sana.
Salha mdogo wangu, kwanza mimi na wewe bado tupo pamoja,
Sawa. Lakini dada, mimi kuna kitu kinanisumbua kichwani mwangu. Nimesikia kuwa nikitoka hapa shemeji Tofa ananihitaji nikaishi kwao. Lakini nawezaje kwenda kuishi na yule jinamizi? Maana si unatambua Sauda anaishi pale pale. Yaani najiuliza nitaishi maisha gani mimi na yule shetani?
Na nakusihi nitaenda kuongea na Mapombe, yeye ndo atajua ile jambo kuliweka sawa. Sawa mdogo wangu.
Nisaidie katika hili dada, maana najua yule jinamizi atamuua huyu mtoto. Kama ikishindikana kukaa kwako, kwa kweli bora tu nirudi mjini.
Salha, wewe kwenda mjini sio kweli, yaani hilo swala la kwenda wewe mjini hautokubali.
Sawa, najua ni ngumu kweli, lakini siwezi kwenda kuishi pale.
Jamani, mwili ufupi, babake mtupu, ila sijui tabia za babake.
Hawezi kulisi mwanangu.
Ndugu zangu, mimi naona hili jukumu la kumpa mtoto jina apewe Tofa, yeye ndo amuite jina mtoto, kwa sababu mimi naona kwake imekuja kama baraka. Ndoa inafungwa na mtoto anazaliwa. Na pia hili jambo la kukabidhiwa mkoba lifanyike kwa haraka sana, hatutokuwa na muda wa kusubiri tena.
Kiukweli hata mimi wazo langu ilikuwa ni hilo, ila na jambo moja naomba niwaombe. Ningeomba huyu mzazi aendelee kubaki hapa kwa mkunga mpaka pale hali yake itapotengemaa vizuri. Pia hii itafanya hata wanandoa waweze kufaidi ndoa yao vizuri kwa siku mbili tatu hizi. Ombi langu lilikuwa ni hilo.
Ni sawa, upo sahihi. Na pia mimi nadhani inatakiwa tuwapatie taarifa waganga wote watambue kwamba hili swala inabidi lifanyike kwa haraka kabisa, halitakiwi kucheleweshwa.
Basi sawa, mimi naomba tuondokeni tukaendelee kutoa taarifa.
Mama, kiukweli mimi nina hofu na mashaka juu ya mwanangu. Mimi ninaomba nisiendelee kubaki hapa kijijini. Maana nikiendelea kubaki hapa kijijini mwanangu atauawa. Ni bora niondoke niende mjini nikamlee mwanangu. Mwanangu akikua atakuja huku kijijini kuwasalimia ndugu zake, wala sitomzuia kwa sababu huku ndiko iliko familia yake. Lakini nikiendelea kukaa hapa kijijini, kwa kweli sitokuwa na amani, kwa sababu mwanangu maisha yake yako hatarini.
Hilo unalowaza mwanangu, sidhani kama utakubaliwa kwa kijiji hiki, maana kwa sheria za hapa yeyote atakayezaa na mganga lazima abaki kwanza hapo mpaka apate afya yake vizuri. Na ukizingatia mwanangu, ndo kwanza umejifungua, bado hujatengamana, ungetulia mtoto akuekue kidogo. Sio ni sababu ya kukimbilia kwenda mjini mapema hii, itakuwa sio hivyo. Vikao vyao hawatakukubalia hata kidogo. Naomba tu nielewe kwa hilo mwanangu.
Sawa, lakini mama, kinachonifanya mimi nataka kuondoka hapa kijijini kwenda mjini ni kwa sababu ya Sauda. Wewe mwenyewe unajua Sauda mimi hanipendi. Hanipendi hata kuniona. Na ukizingatia sasa hivi nahisi kabisa Anamnyemelea mwanangu, anataka kumuua. Sasa mimi najihami kabla haijafikia huko, ni bora niondoke zangu mjini.
Nimekuelewa, ila kuhusu Sauda naomba ondoa shaka. Mi naona yeye ni kuhusu tu kiwivuivu fulani ambacho anakuonea, lakini si muda mrefu hayo yataisha tu, sidhani kama yataendelea. Hata hivyo, kwa sasa hutoweza kwanza kuondoka mpaka hali yako itengamane na mtoto kidogo apate afya. Ondoa shaka, usiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa, nimekuelewa mama.
Kijana, mbona unakuja kwa kurupuka hivyo? Unakuja spidi kubwa kiasi hicho, unatuogopesha. Kuna nini? Hebu tuambie.
Hamwezi amini, nilikuwa napita zangu mapolini, ghafla nikamwona mtu amelala chini. Ile kwenda kumtazama, kuja kumuona ni mtabiri, tena akiwa ameshakufa.